Asili Yetu TV, karibu katika burudani za Star Wako Kitani Kwako, ikiwa ni siku nyingine kabisa tunaungana na wapenda burudani wote wanaopatikana hapa mjini YouTube kupitia chaneli yako bora Asili Yetu TV. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua kipi ambacho nimekwenda kukusanyia siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu. Ungana nami basi kujua kwamba niko na nani, lakini pia naona upande wangu wa kushoto hapa niko na mgeni siku ya leo ambapo tunaungana naye kujua kipi ambacho kimemsogeza katika meza hii ya Star Wako Kitani Kwako kwenye upande wa kiburudani zaidi. Sky Bin Laden ndo mgeni wangu wa siku ya leo kujua kipi ambacho anakwenda kukizungumzia kuhusiana na burudani zake, hususan Kinjombe Njombe, bado tuko sana. Bwana Sky, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Uhakika kama kawa.
Na safi mdogo. Ah, safi aisee.
Bwana, karibu sana.
Asante.
Najua wewe hapa si mgeni, asili yetu hapa wewe ni nyumbani.
Ah, hapa maskani. Maskani.
Bwana, kwa wakati mwingine tena, vipi mambo yanaendaje, shughuli za ki burudani tunasema?
Bado tunapambana.
Mambo mazuri.
Tunakimbizana kuhakikisha burudani zinaendelea kufanyika na mashabiki zetu wanaendelea kupata burudani.
Hatuja kuona tangu sekeseke ambayo lilizuka hivi makaribuni, mambo ya tuzo tuzo na nini, tukaona kama vile umenyoya kimya, wakati wewe ndio ulikuwa mlengo mojawapo kwenye upande wa filamu na wewe ni mwigizaji, kulikoni?
Changamoto kidogo zilitokea, ilinipa nafasi ya kuweza kutoka. Kwa wakati nilivyorudi tayari nilikuwa nimeshachelewa na ilikuwa inanibidi kuondoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimeona nimechelewa, nikaona kwamba naweza nikaforce kutumia muda mfupi kukamilisha jambo afu mwisho wa siku kazi kaharibika. Kwa hiyo nikaona acha tu nipite.
Lakini pia na wewe ulikuwa ni mmojawapo kati ya wana kinyang'anyiro cha tuzo zile.
Ya, ilitakiwa niwapelekee filamu. Yes, sikupeleka.
Hukupeleka. Okay. Kwa hiyo hukushiriki kwa kifupi.
Sikushiriki.
Hongera.
Asante.
Lakini kipi ambacho ulijifunza kwa wenzako ambao walishiriki?
Kwa wenzangu leo nilichojifunza pale, ninasikia kwa sababu sikuwepo kama nilivyokuambia. Ninasikia yes, wanadai kwamba haki haikuwa sawa. Nilichojifunza pale ni kwamba hawakulizika tu na mfumo jinsi ulivyokuwa. Ndio kitu ambacho mimi niweza kukiona pale kwa haraka haraka kwamba tukio limefanyika, matokeo ya tukio ni nini?
Okay.
Ni hayo.
Vitu vile ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Njombe hususan katika sekta ya filamu. Unaonaje kwa utoaji wa tuzo ule, tunaenda kukuza filamu au ndo tunapoteza wasanii tena?
Yote yanawezekana. Kama mambo yatakaa sawa, inaweza kafanyika jambo kubwa ambalo linaweza likawa ni njia mojawapo ya kuweza kuinua wasanii na kuipeleka sanaa mbali.
Okay.
Lakini pia ikiendelea kufanyika katika mazingira ambayo haiwaridhishi wasanii, basi mimi nina imani utakufa mfumo, sio wasanii.
Okay.
Yes.
Hebu tuambie siku ya leo kipi ambacho umetuletea kipya katika upande wa filamu kwa wale wadau ambao wanakutazama saizi kupitia Star Wako Kitani Kwako, tuambie.
Nilicholetea leo bwana ni uzinduzi wa kampeni ya uzinduzi wa filamu.
Wa filamu.
Sio, umenielewa? Uzinduzi wa uzinduzi wa kampeni ya uzinduzi wa filamu.
Unazindua kampeni za maandalizi ya kuzindua filamu, au mimi nimeelewa vibaya?
Sasa, yes. Ndio maana yangu.
Asante sana. Kwa nini umesema kampeni? Kwamba ni kama vile unataka kufanyaje? Kwa nini uite kampeni sasa?
Means that ni kuwajulisha watu kwamba msanii wenu tayari nina jambo nahitaji kulifanya, kwamba majukumu mlioniagiza tayari kuna kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu tayari nimeshafanikiwa kutekeleza, kwa hiyo nahitaji kuwaletea feedback kwamba ukimya wangu kwa muda fulani ulikuwa unamaanisha kitu gani.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kwenye harakati za kutoa ujumbe, watu wajiandae.
Yeah, kuna filamu inakuja.
Kampeni hiyo au promo hiyo sasa ya kujulisha wadau kwamba itachukua muda gani kabla uzinduzi na uzinduzi huo tarehe ngapi?
I think mpaka saizi uzinduzi unaenda kufanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Mpaka saizi tumebakiwa na almost wiki mbili na wiki moja na sehemu. Yes.
Kwenye kampeni hiyo tutarajie kuona vitu gani sasa? Kila mmoja ana namna yake ya kuendesha kampeni yake.
Nadhani kampeni yangu haina mambo mengi kwa sababu mimi naamini mashabiki zangu kwa hususan kwa mkoa wa hapa ambao naenda kuzindulia wapo karibu zaidi na mimi kwa kile ninachokifanya.
Na wewe.
Maana yake nadhani kuna vitu tu vidogo nahitaji kuvifanya ili viweze kuwafikia waone kwamba yes, kuna something good kinakuja.
Okay. Unahisi kwa nini wewe unajiamini sana kusema kwamba mashabiki zako wako karibu sana na wewe?
Ni maisha tu ninayoishi nao. Yeah. Ni maisha ninayoishi nao, vile tuseme love nayoipata kutoka kwao.
Kutoka kwa wanatamani kujua sasa na labda movie hiyo ambayo unaenda kuizindua au filamu hiyo inaitwaje?
Yes.
Filamu naenda kuizindua inaitwa 7 Hours of Jealous.
Umeitengenezea watu. 7 Hours
Of Jealous, masaa 7 ya wivu.
Ya wivu au chuki.
Yeah.
Tunasema jealous kama vile chuki fulani.
Wivu, wivu.
Eh? Hivi jealous ni wivu?
Wivu kwamba kuna mifumo fulani haiwezi kukaa sawa.
Na filamu hiyo kwa nini mkaamua kuipa jina la Kizungu wakati wewe uko Njombe na tunazoea tungitegemea kuona Kibena kiko pale au Kikinga kulikoni? Umekuja Kiingereza au ndo lugha ambayo umetumia labda ndani ya filamu hiyo?
Nadhani moja kwanza filamu kweli ina lugha mbili, na Kiswahili ina English ndani yake.
Okay.
Na mpaka saizi scene ya English iko kwa DJ inatafsiriwa. Yes, na kuhusu title kuiweka English, maana yake nadhani msanii anaweza kutumia lugha yote.
Okay.
Nadhani miaka, tuseme sio miaka, filamu mbili tatu zinazokuja mbele, na kuwa pia kuna filamu takuja kute naongea Kikorea, naongea Kichina, humo naongea Kifaransa. Yani hata sini zitatafutwa zitengenezwe kiasi kwamba nitumie, na pia hiyo inaweza ikanisaidia kutengeneza fans katika yale maeneo ambayo hao watu wanapatikana.
Tuna okay.
Yes.
Director aliyotengeneza aliyohusika zaidi
Director aliyefanya hii kazi Director Sniga.
Sniga.
Yes.
Kwa nini Njombe wengi upande wa filamu wanakimbilia sana kwa Sniga licha ya maneno kuzuka kuhusiana na huyu director? Wengine wakimshutumu kwamba hawezi kufanya vizuri kwenye filamu kama kufanya kwenye nyimbo za muziki. Kwa nini lakini bado nyie mnakimbilia pale, hamtaki kuonyesha mikono kwa madirekta wengine tuone nao ubora wao ukoje?
Mimi kitu nilichojifunza kwa director wangu Sniga ni mtu ambaye anapenda kazi bora. Kama kazi yako ni bora, atakufanyia kazi kwa ubora.
Okay.
Pia nadhani kitu kingine ni kwamba sio director bora. Mimi mpaka saizi kwangu naweza nikasema ndiye director bora mpaka saizi.
Kwa mkoa wa Njombe wewe unampa asilimia zote.
Nampa na kama wewe hutaki kuamini, tukutane ndani ya 7 Hours of Jealous. Wewe utaweza kutambua kinachokuambia namaanisha kitu gani.
Okay.
Yaani mpaka saizi yule ndiye director bora kwa kazi ambavyo mimi nafanya naye kazi na vile tunavyoelekezana, tunasikilizana, tunashauriana, mdogo wangu hapa haiko sawa, hapa moja mbili, yani ile support tu anayonipa na ule umoja anaonipa location, yani unamdhihirisha kwamba ule jamaa ni mtu bora. Yani tuachane na habari ya maneno, huyo ni habari ambayo tunakupatia sisi tunaofanya naye kazi.
Okay.
Huenda naye kupata mazungumzo yake au habari zake hizo, hajaifanya naye hata kazi.
Asante.
Yes.
Hebu tuambie mastaa wakubwa waliohusika kwenye filamu yako ya 7 Hours of Jealous. Maana tunategemea kuona vitu vya utofauti, mastaa wakubwa wa kutoka ndani ya mkoa wa Njombe, nje au Tanzania kwa ujumla.
Sikumweka star yote. Yes. Sijamweka star, na zaidi zaidi kuna mtu mmoja nimemsafirisha ambaye anafanya kazi na familia yangu, mwanangu. Ni msanii wake. Kwa hiyo nilimsafirisha kutoka mahali akaja tumefanya kazi. Yes. Kwa hiyo movie yangu haina star, zaidi zaidi star mwenyewe.
Wewe ndo mwenyewe.
Yeah.
Na mtunzi alikuwa nani?
Mtunzi ni mimi mwenyewe.
Kila kitu.
Kila kitu namaliza mwenyewe, locations, yani mchakato mzima, kwa sababu mimi ninavyoandika filamu mimi ndo ninayeiona.
Hongera sana.
Natamani iwe hivi, natamani nipitie hapa, natamani kitokee hiki. Kwa kila kitu namaliza mwenyewe.
Okay. Kwa ufupi sana, 7 Hours of Jealous. Imedili kwenye nini? Kwenye mapenzi au kwenye maisha tu au kwenye love story, kuhusu nini?
Ya 7 Hours of Jealous, 7 Hours of Jealous ni maisha ya sisi wasanii na mahusiano yetu.
Maisha yenu mahusiano. Okay.
Ndicho nilichokilenga, kwamba kuna muda sisi tunaweza kuwa na mahusiano ila kulingana na sanaa tunayoifanya tunakosa kuaminika, tunakosa imani. Kwa hiyo kuna haki fulani tunaweza kuwa tunazikosa, au sometimes mivurugano fulani tunaweza kuwa tunapitia, tunapitishwa kwenye changamoto za mawazo, stress, sometimes ukikaa vibaya kupelekea kuwa kipaji kwa sababu ya mahusiano. So kuna kitu pale kilitokea wakati nafanya kazi ya The Smile.
Okay.
Yeah, kwa wakati nafanya ile kazi ya The Smile, baadaye nilikuja nikatulia, nikawa nimepata wazo moja hivi kupitia ile maisha niliyokuwa nayaishi, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, wao ni wapenzi. Kwa hiyo kuna mazingira nikawa nayaona, lakini kwa wakati nikikaa nikitafakari kwamba kwani kinatokea hivi, baadaye nikaja nikagundua yote ni jealous, yani upendo upo.
No.
Ndio maana wivu. Kwa hiyo nikapata idea kuandika masaa 7 ya wivu. Maana yake kuna mambo ambayo yamenikuta ndani ya muda wa masaa 7 kabla hayajaisha.
Okay.
Na kazi naanza nikiwa ni msanii, niko location nafanya kazi. Ndiko inakoanzia hapo.
Ndo story inakuanzia hapo. Okay.
Niko na watu tunafanya kazi, after that ile changamoto inatokea katika ile scene ambayo niko na shoot mimi kuweza kumalizia movie ambayo tulishaianza.
Okay.
Yes.
Upande wako wewe kama star mkuu wa Seven Hours of Giles.
Yes.
Tutegemee kuona kipi, mabadiliko makubwa au kama ya Smile yale yale tu?
Kiufupi wale mabadiliko yapo, investment imefanyika. Yes, mabadiliko yapo. Ukiangalia yani mle hakuna kinachoboa, hakipo.
Ipi ngao yako, icon yako ambayo inakutambulisha sana? Unajua kwa wasanii hawa kila mtu ana icon yake.
Yes, ni kweli.
Huyu labda anapenda kuwa hivi ili wewe kipi ambacho
Sometimes hata wasanii wa kuimba, ukishasikia wezombi unajua kwamba yes, ukisikia kikohozi yeah, unajua yes.
unajua upande wako wewe Sky.
Upande wangu mimi icon yangu ni kichwa changu. Na nadhani ni moja ya promo kubwa hapa mjini.
Okay.
Ukishaona nimetoka kwa huu muonekano ambao wewe sasa unaniona, basi wa idadi ya watu nao nishangaa mtaani ni kubwa. Na nadhani kila mmoja anatafsiri kwa lugha yake, ananiona kwa namna yake, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa najifanyia promo. Kwa sababu nitakapokutana na wewe ikafika muda ambao ukageuka niangalia, tukakutana mara mbili mara tatu, niamini mimi kesho haunisahau.
Tayari.
Na kuna muda utafika sasa kwamba huyu jamaa anafanya harakati gani, ukishajua inakuwa tena haikupi changamoto.
Kwa nini ulichagua staili ya kubana nywele kama icon yako ya kukutambulisha kwenye jamii? Kwa nini wengi usisokote rasta kama wanaume wengine wanavyofanya? Wasanii wengi tumeona wanakimbia kwenye rasta, wengine wanasuka, wanafanyaje? Kwa nini ukaamua kuchagua mfumo wa kubana tu nywele?
Nadhani niliona hicho kitu ni best kwa sababu hakuna msanii ambaye mpaka saizi anatembea nao na hii brand nilionayo, maana yake hii ni brand ambayo mimi naianzisha na naondoka nayo.
Kwa hiyo itaka iwe kama ID yako peke yako.
Nadhani kuna kazi nyingi ambazo tayari nimeshazifanya hivi, na hususan ninyi wenyewe ni mashahidi kwa mkoa wa Njombe. Hata saizi ukipita mtaani ukamuuliza kuna kijana mmoja anabana nywele, hata kama ni mtu anifahamu tu nimepita, hajui kama yule anaitwa Sky, ila atakwambia namuona, hata kama alipita ni mtaani, ila sio mkazi wa hapa.
Kuna vitu ambavyo vimeendelea hapa katikati na hatukupata ufumbuzi. Pengine kuna mashabiki pia wa kwako huenda nao wanajiuliza kama si ambavyo tunavyojiuliza kuhusiana na bajaji zinavyozunguka zina stika yako nyuma.
Yes.
Hatujui za kwako mwanangu, labda mwenzetu umeshatoboa.
Yani that is why nimekuambia kwamba napokea real love kutoka kwa wanangu. Kiufupi naweza nikasema jina Sky linakuwa kwa spidi ya Aviator inavyopita na pesa za masera. Yeah, yani jina Sky linaenda.
Kondo linaenda.
Yani ile spidi ya Aviator chwa imepita na pesa, ndipo jina linavyoenda. Wanangu wana support kile ninachokifanya. Yeah, nikitoa kitu yani wanakuwa kwa mstari wa mbele kujua nini kinaendelea.
Okay.
Iko kiufupi naweza nikasema Njombe nina real fans. Nina real fans. Yes.
Asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko naye Sky Bin Laden kuhakikisha kwamba tunapiga naye mastori mengi kupitia Star Wako Kitani Kwako. Endelea kuwa nami, bado nipo naye sana kujua kipi ambacho anakifanya kuhusiana na hichi anachokielezea siku ya leo. Bado tuko kwenye mastori hapa kujua kwamba inakuweje na kipi ambacho tunataka kujua zaidi. Bwana Sky, hebu tugusie upande wa mmoja. Tumeona kwamba wewe upo karibu sana na Sharobaro wa Njombe.
Ndio.
Kwa nini hujamshirikisha kwenye filamu yako na hakuna kazi ambayo tumesha kuona kama vile mko pamoja? Changamoto ni hamna ushirikiano.
Kifupi Shalo mimi ni mwanangu kweli. Familia na sio kwamba sina kazi naye. Nadhani yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kunishirikisha kwenye kazi yake ya kipaji.
Okay. Kwa wewe sasa.
Last time amelalamika ameibiwa maneno na msanii gani huyu aliimba Kontawa na nani huyu msanii wa kuchekesha huyu Dula, TX Dula.
Yupi?
Yeah, alilalamika kwamba TX Dula kanibia yale maneno. Yale maneno aliyozungumza kwenye ile shorts. Ile shorts siku inamhusu Sky.
Okay.
Yeah, nilikuwa pale na msanii wangu pia anaitwa Wainon.
Vipi kama ni mtu wako wa karibu na nini, lakini kutokana na posti ambayo ameposti jana inaonekana kama vile yani kama vile hayuko pamoja na wewe kwa kitu ambacho unaenda kukifanya.
Posti aliposti posti gani?
Kuna posti ambaye nafikiri ulifanya kwenye media moja ukawa umefanya interview, lakini mara baada ya hapo ukawa umetaja aina ya gharama ambayo umetumia kutengeneza filamu yako ili kurudisha gharama ya watu ambaye ametumia, lakini maneno yale jinsi alivyoandika na emoji alivyoweka ni kama vile hakubaliani na gharama uliyotumia, lakini pia kama vile kazi anaifahamu na haiendani na kiasi cha gharama uliyotoa.
Yes.
Unasemaje kuhusu hiyo?
Nadhani Sharobaro wa Njombe nimeshakwambia ni part of my family, really family. Ni kweli ila nadhani yeye ni shahidi.
Yeye ni shahidi.
Mwanzo nadhani amekosa Scene moja tu, location moja ile ndo amekosa wakati namalizia scene ya mwisho Mji Mwema, ya ile ndo alikosa, ila mwanzo mpaka mwisho filamu inaanza, popote unapoingia location alikuwa yupo.
Mm. Alikuwa anakuwepo location.
Kwa hiyo nadhani ni shahidi, alikuwa anaona kinachofanyika, gharama zinazotoka. Otherwise huenda kuna vitu vichache inaweza kawa hajui ya kuhusu baadhi ya gharama ndogo ndogo za huku na kule.
Okay.
Unajua kuna gharama ambazo kwa haraka mtu hawezi kujua, lakini
Pengine bado shabiki wengine hawajajua ukweli kwamba umetumia kiasi gani.
ile filamu maximum haiwezi kuzidi milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3.
Mwanangu, milioni 3 mwanangu ni nyumba hiyo.
Ni nyumba, lakini ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye nina ndoto kubwa kama hii nilionayo, ya.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunaona kuna watu wanatumia pesa nyingi kuinvest katika ndoto zao, ambapo huenda inaweza isirudi.
Mm. Kinjombe Njombe na uhakika itarudi. Mm.
Ndio maana nimekuambia ukubwa wa ndoto, maana yake naamini katika kile ninachokifanya.
Okay.
Kwa leo inaweza isirudi, lakini naamini kesho au kesho kutwa huenda inaweza karudi hata zaidi ya mara yenyewe.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tarehe 9 siku ya uzinduzi sasa, kwamba panakuwa labda kuna burudani yoyote au tunazindua tu filamu afu tunaondoka tunaenda nyumbani?
Burudani ni lazima.
Eh.
Nina mwanangu anaitwa Monty Talent kutoka kwambia ni mji kasoro baha Morogoro.
Okay. Eh, Morogoro.
Nina mwanangu anaitwa Dikizompa.
Ah,
Baba Zabilina.
watakuwepo kwa ajili ya kukiwasha mpaka saa 10.
Yao watakuwepo kukiwasha mpaka mida ya saa 10. Mpaka saa 10. Hii ni pati ya msela.
Nafikiri itakuwa pati yako ya kwanza kwa wasanii wa Kinjombe Njombe kufanyika mpaka saa 10.
Kwa hiyo nakaa na wanangu.
Tumezoea saa 6. Mwisho wamezidi sana saa 7 saa 8 mnatolewa. Kama wewe itakuwa saa 10 itakuwa ni msanii wa kwanza kufanya event ya muda mrefu hivyo.
Na nadhani nimeamua kuifanya hivyo kwa sababu ni kweli watu wanahitaji kupata burudani. Najua tunahitaji kuleta mwamko wa burudani Njombe.
Okay.
Sometimes sio kwamba watu tunaoishi nao Njombe hawakubali kile tunachokifanya, ila ni kwamba wasanii tunayo kazi ya kuweza kuwatengenezea mwamko, kwa sababu mimi nitapita mtaani, ambia bwana kazi fulani nimeiona.
Mm. No. Mm.
Hata saizi nadhani nikikuonesha message unaweza kuwa ni shahidi, nimetumiwa message namba ngeni, bwana nimeingia mtandaoni kazi zako nimeziona moja mbili hivi na hivi, naona kabisa kwamba ni shabiki, kwamba na appreciate kile ninachokifanya.
Mm.
Lakini sometimes kulingana kwamba mwamko hamna, sometimes taarifa zile, yani habari zinazotuhusu sisi haziwafikii kwa wakati au kwa usahihi wale mashabiki zetu, inawafanya wakose mwamko na si ila haimaanishi wafuatilie.
Mm.
Sometimes msanii anaweza kanaisha na tukio na jambo ya dakika mwisho, muda utafika, jambo itapita, nakwambia mbona nilikuwa sijui.
Okay.
Yes.
Hebu sema na shabiki yako kuhusiana na mtonyo wa interest siku hiyo, mtu anajiandaaje pale?
Interest pale
Au ni miguu yake tu pengine yeye, maana milioni 3 mwanangu kuipata inataka wajipangeje?
milioni 3 pale kuna interest.
Mm.
Nadhani interest tuna kawaida VIP, yeah, special table, VIP double, yes, ambapo kawaida shilingi 10,000, VIP shilingi 20,000, VIP double shilingi 30,000, special table shilingi 50,000.
Mm. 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 Kiasi gani? Mm. Mm. Tumezoea kuona event nyingi sana, tunaambiwa kuna VIP, sijui kuna special table, lakini ukiingia kule unaona watu wamekaa tu kawaida. Wewe unamhakikishieje mtu kwamba yule wa VIP hata unamwekea mazingira gani kukaa naye aone kwamba mimi ni tofauti na yule wa kawaida, tunakusema regular, VIP, sijui special table, yani kipi ambacho kitakuwa kinamtofautisha huyu mtu?
Nadhani huwa hiyo inatokea kulingana na aina ya ukumbi.
Mm.
Unajua ukumbi sometimes unaweza ukaupata, lakini kulingana na mazingira na gharama zake ukakushinda kuweka katika mfumo sahihi.
Mm.
Ila mimi nadhani kuhusu hii part nimejipanga kuhakikisha kwamba kila mmoja analizika.
Mm.
That is why nimekwambia ni mpaka burudani ni saa 10.
Okay.
Manake nimeshaangalia vipengele vyote ambavyo najua kwamba hapa huyu ni shabiki wangu. Sasa kama shabiki yangu kafika kuungana na mimi kufanya uzinduzi wa filamu yangu, kuonesha ile love alionayo. Sasa mimi kama msanii wake anadai kitu gani? Manake shabiki anadai burudani.
Okay.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutafuta zile burudani ambazo nadhani shabiki atakapoziona atafurahi.
Kwa wale wa VIP kuna kipi kingine ambacho wanakipata tofauti na regular, kwa sababu wao kidogo interest yao inakuwa ni kubwa, labda kuna chakula, labda vinywaji. Watu wamezoea wakisikia VIP kule wanapata vitu
Kiufupi wote nani chakula vinywaji vipo.
vipo.
Yani kiufupi party nayoifanya otherwise okay, ila asifikiri kwamba ni party ya kwenda kusema mimi naenda kurudisha gharama ya filamu, kwa sababu hata wao wamejitoa kwa moyo kuja kunisupport kwa kile ambacho nimekifanya.
Mm. Okay. Oh.
Mimi that yule kuja kwake pale tayari ni support kubwa ambayo yeye amenipa. Kumbuka ameshindwa kulala. Kumbuka ile shilingi 10,000 alikuwa na uwezo wa kutumia ndani ya siku moja. Aidha alikuwa na uwezo ndani ya usiku moja.
Mm.
Huenda alikuwa na uwezo wa muda ule kwenda kulala asubuhi akaamka nao, lakini kaja Kuleta kuispendi kwa ajili ya kukaa na mimi tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu sanaa yangu, mimi that tayari ile ni support.
Asante. Tunatamani pia ututajie maeneo ambayo tiketi labda zinapatikana kwa sasa, labda kama ziko tayari zinapatikana wapi?
Tiketi hizi zinapatikana kwa Sharobaro wa Njombe, Ismail Ramadhani, Director Sniga mwenyewe, fundi mitambo, Sky, pia hata hapa Asili Yetu TV nitaziacha.
Okay. Okay. Asante sana. Shukrani sana kwa
Naona niangalia kwa umakini. Huyu ndugu yangu ni familia nyumbani hapa, mbona kama tiketi anataka kuniruka yani. Hapa ni nyumbani.
Poa. Vipi kuhusiana na upande wa kimahusiano? Tunatamani kufahamu pia kama shabiki zako. Vipi?
Kimahusiano,
Wanasemaga nyinyi masuperstar huwa hamuoi mapema. Pana ukweli wote, inawezekana wewe bado uko single.
niko single.
Bado uko single.
Mimi bado niko single. Bado niko single, ila kuna sehemu naona kama moyo ulishaanza kufanya kazi.
Kwa yule ambaye umemposti.
Kwa nimemposti.
Ulizua gumzo mara baada ya watu wengi wakajiuliza, na mimi nikiwepo mojawapo, kwa sababu kuna picha ya mwanadada ambaye ni mtangazaji wa media fulani.
Ndio.
Ulimposti.
Sijajua kama ni mtangazaji wa ile media au wa media gani, sio nini, hata sijajua kama ni mtangazaji, ila mimi pale kuna mdada nimemposti kwamba nampenda. Yes.
Unampenda nani kweli?
Yeah, ni kweli nampenda.
Na anafahamu?
Sijajua kama nafahamu au afahamu.
Sasa kama unampenda na maana wewe ndio umwambie ili ajue.
Yes, na
Bwana.
sijajua, ila kifupi tu mashabiki wajue kwamba Sky ipo single, ila yuko kwenye process za kutafuta mpenzi, na baada hapo nitawatangazia na kuhusu name post ni nani, si yani niliingia pale kuna mtu nilikuta amemtagi, kuna mtu ameenda amemtagi huko, ila mimi sijawatambulisha ni nani nani, ila kuna mdada mimi nampenda, najua hata yeye anajua.
Okay. Okay. Shukrani sana.
Yes.
Okay. Pengine kwa wadau ambao wanataka kushiriki pamoja nawe kwenye event ya uzinduzi, labda unaweza kuwapa mawasiliano.
Yes, mawasiliano naweza kuwapa ya 0711 46 85 11.
Okay. Asante. Wanakupata wewe mwenyewe.
Mpaka saa hizi kuna baadhi ya clips nimesha posti zinazohusiana na hii filamu katika mtandao wangu wa TikTok, ambapo nanipata kwa jina la Mwanangu Sky.
Sky.
Mara ya mwisho nilibiwa account pale, mwamba akaweka jina la Kichina, na pale wamenipatia baada ya siku 7 nitakuwa na uwezo wa kubadilisha jina tena kuirudisha Sky Bin Laden.
Pole sana. Ina.
Hili ukitumia Mwanangu Sky utanipata, na utaziona TikTok Mwanangu Sky, YouTube, Instagram.
Shukrani sana.
Bwana ikatafute kama Sky Bin Laden, bado kodi ni ile ile.
Haina noma. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV Star Kitani Kwako, tulikuwa naye Sky Bin Laden kutoka Njombe, Tanzania, ambaye ni mwigizaji, mwana filamu mahiri ambaye anakuja katika mfumo ambaye wote wanaopenda filamu wataenjoy hakika, na kazi zake zenyewe ndo zinaongea zaidi kuliko yeye, kwa kuwa hana maneno mengi, lakini ndio kama hivyo. Jipange basi, tarehe 9 tukutane pale ukumbi wa Turbo.
Yes.
Yeah, Turbo. Bwana, tutakutana pale kwa ajili ya kuzindua kitu chake pale kinachokwenda kwa 7 Hours of Giles, ambapo tutakwenda kuzindua filamu hiyo na kujua vitu vingi ambaye vimeelezewa ndani ya filamu hiyo. Usikose, mimi mwenyewe kama mzee wa tatu nitakuwepo kuwakilisha na kujua kipi ambacho kinakwenda kuzinduliwa usiku huu wa tarehe 9 mwezi wa 8. Bwana, shukrani kwa wote ambao walikuwa nami. Shukrani kwa Ombolo Waini, Shizi ya Veteran Center, bila kuwasahau EFN Lodge ambao wanatupa nafasi ya kujidai na kuenjoy zaidi ndani ya Star Kitani Kwako. Naitwa Mzee wa Tatu, ulikuwa nami mpaka wakati mwingine tena nakuaga. Asante.